Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni siku njema nyingine aliyoturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kukumbushana aliyokuwa mema, ndugu wapenzi, tukayashika na ikawa mwisho wetu pia ni mwema inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie. Leo tutakumbushana kuhusu vipi vitakushuhudia, yani viungo vyako vitakushuhudia vipi kesho yaumul qiyama. Maana tunajua kuna ushahidi kesho utatoka, na si kwa mdomo, hautasema wewe, hautopewa ruhusa ila aliyepewa ruhusa. Kwa hivyo tunataka vitushuhudie vipi? Dunia ina mwisho kama tunavyoelewa, na yote tunayofanya na tulivyo navyo pia vitakwisha. Ama vitakwisha mwanzo kabla yetu, au sisi tutaondoka na tutaviacha. Basi ni yapi tunayofanya? Ni amali za aina gani za kumridhi nani? Kuturidhi sisi wenyewe na watu, au zinazomridhi Allah subhanahu wa ta'ala? Neema tulizopewa ni nyingi. Tukiangalia mwili wetu pia peke yake hatuwezi kushukuru inavyotakiwa. Kwa hivyo hivi tulivyo navyo kwenye mwili wetu vitatushuhudia, na watu binadamu pia watakuwa mashahidi wetu kesho yaumul qiyama. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi ni mashahidi baina yenu nyinyi kwa nyinyi. Maana hata siku anayofariki mwenzetu akiondoka, sote tunakuwa tunasema mashallah, alikuwa hivi, alikuwa vile, alikuwa vile. Na kama pia mtu alikuwa na mabaya tunasema. Tunajua kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na masahaba, ikapita jeneza, wale waliokaa wakawa wanamsema yule aliyopita, waliojua alokufa ni fulani, wakawa wanamtolea sifa zake na mazuri yake aliyokuwa akifanya na vipi aliishi na watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mmesema kweli. Baada yake ikapita jeneza ingine, wakamsema yule mtu, lakini wakamsema kwa vile alivyokuwa akifanya ilikuwa si mambo mazuri. Pia Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mmesema kweli. Wakamuuliza, vipi ya Rasulullah, yule mazuri yake mmesema hivi na hivi, na huyu pia? Asema, maana nyinyi kwa nyinyi ni mashahidi, tunaona yapi wanayoyafanya wenzetu. Kuna yale ya dhahiri tunayaona mazuri na mabaya, na mengine kila mmoja anajua nini anafanya. Kwa hivyo mikono yetu, macho yetu, masikio yetu, miguu na kila kilichoko kwenye mwili wetu kesho kitatushuhudia, na inshallah vitoe ushahidi mzuri. Hali tunayofanya ni yale yanayomridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, au nafsi, au tunaridhisha watu waliokuwa hawaridhiki? Hiyo siku ni nzito, siku ya Kiyama, ndugu wapenzi, ni nzito sana. Kwa hivyo tutakaposimamishwa mbele ya Allah, tunajua kuna mahkama ya Rahman, tutasimama sote, hakuna atakayeikimbia mahkama hiyo akaingia peponi. Sote tutasimamishwa mahkama moja na tutahukumiwa kwa yale tuliyokuwa tukiyafanya miaka tuliyoishi fi hadha al-ardh. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hatakuuliza wewe wala mimi ulifanya nini, anayajua, lakini viungo vyetu vitatoa ushahidi. Tutasimamishwa, maana ikiwa ni kusimama sisi kwa kupenda, wengi wangekimbia, lakini tutasimamishwa kwa lazima, kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kuwa wewe unataka kusimama au hutaki. Kama wanavyokimbia mahakama za duniani, haitakuwa huko. Leo mtu akishtakiwa mahakama haendi, anamsumbua yule walioshtakiana nao. Lakini kesho mahakama ya Rahmani, aina almafar, wapi utakimbia? Hakuna kukimbia.
Kwa hivyo utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala anayejua yote, na sio mdomo utakaosema au kueleza au kukataa au kukubali, bali ni viungo vyako, na wewe utaviuliza, kwa nini mnatoa ushahidi? Viungo vitajibu, vitasema hatukusema kwa amri yetu, lakini katusemesha Allah tuseme yale tuliyoyafanya. Mikono ilishika nini? Tumbo lilikula nini? Miguu ilikwenda wapi? Macho yalitizama nini? Na masikio yakasikiliza nini? Vyote vitakuwa vinasema. Na mbali kitabu ambacho tunajua tunacho, na malaika wanaandika yale ambayo tunayafanya, wanayaandika. Alafu tutasema kina nini kitabu hichi? Hakiachi kubwa wala dogo, kiliandika pia. Hata kidhambi kijidogo nilikifanya pia kimeandikwa. Kama ilivyokuwa kheri hata ndogo inaandikwa, kwa hivyo na shari hata ndogo pia itaandikwa. Hiyo siku hamna dhulma abadan, maana Allah hana sifa ya dhulma. Yeye ni mwadilifu, yeye ni mpenzi, yeye ni mwenye rehma nyingi. Kwa hivyo hiyo siku, falyauma la tudhlamu nafsun shay'an wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, hamtolipwa, hakuna dhulma na hamtolipwa ila kwa yale mulioyafanya. Sio mahakama za hapa duniani, kuna mapendeleo, kuna ubaguzi, kuna kujuana, kuna kuhongana. Wa ukiona cheo kikubwa ni mtu mkubwa, kesi yako inapitishwa upande hiyo inakwenda, hata kama ulifanya wewe dhulma. Lakini mahakama ya Rahman haina hizo sifa. Kwa hivyo ndugu wapenzi, tuogope kwa yale tunayoyatazama, tunayoyasikiliza, tunayoyaendea, tunayoyashika. Usile tu au ukakimbilia kutafuta mali iliyokuwa ya haramu, ukala we haramu, ukalisha na aila yako haramu. Duniani ndio kumejaa dhulma za hawa binadamu, wanadhulumiana kila siku, watu wanadhulumiana wala hawaogopi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dhulma dhulumati yaumul qiyama, hizi dhulma dhulma, kesho itakuwa kiza kikubwa, viza vingi. Wapi utakwenda? Nini utasema? Nilipenda ni mdhulumu mwenzangu? La, mikono ilikwenda ikafanya mabaya, mdomo ukasema mabaya, lakini hiyo siku mdomo hautafunguka. Huu mdomo ni mlango unaoingia na kutoa mengi tunayajua. Kwa hiyo hiyo siku kuna wale watakaosoma kitabu chao kwa furaha na kukionyesha, inshallah ndio sisi, watakaopokea kitabu chao kwa mkono wa kulia na wakakionyesha, waambia watu, someni kitabu changu kizuri, kimejaa mazuri, na kila kiungo, kila kitu kinamshuhudia binadamu huyu kwa mazuri aliyoyafanya. Mabaya akiyakimbia, hakuna alokuwa hakosi binadamu, sote tunakosa, lakini mzuri wa kukosa ni yule anayerudi. Hal tutaendelea na maasi na mabaya na dhulma kila siku? La, ni kutubu na kurudi kwa Allah ili atusamehe kabla hatujafika kwake, yale mabaya yalifutwa. Lakini je, kikiwa kitabu kitapokewa mkono mwingine au nyuma ya mgongo, itakuwa vipi? Mambo yatakuwa mazito. Ndo pale utakiuliza kitabu hicho, una nini wewe kitabu? Hukuacha kubwa wala dogo, ila umeandika. Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, lakini kimeandika. Usione dhambi ni ndogo, ndugu mpenzi, bali ona ni nani umemkosea. Usidhani haramu ni ndogo unayokula, lakini unaharibu nafsi yako na akili yako kwa kula haramu na kupenda haramu. Maasi yanaumiza, japo mtu anakuambia nenda kufurahi na jifurahisha. Furaha iliyokuwa haimfurahishi Allah ni furaha ya aina gani hiyo? Na tunaona wanaojifurahisha kwa haramu na kupenda maasi na kupenda dhulma, maisha yao yanakuwa sio mazuri. Mwisho wengi wanajimaliza wenyewe kwa kujiua, kwa kujidhulumu nafsi zao, kwa kufanya mabaya zaidi. Raha iko kwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, raha ya duniani na kesho akhera, kwa yale tuliyoandaliwa mengi mazuri ambayo hatujapata hata kuyaona wala kuyasikia.
Basi ona ni dhambi gani ulioifanya na unamkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata kama umemkosea mtu, yani mwenzako, basi hiyo ni dhambi kubwa zaidi, maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha dhulma kwa nafsi yake na kwa waja wake. Kwa hivyo usije ukamkosea mtu na hujamuomba msamaha mpaka ikafika time unaondoka duniani. Maana dhambi yako Allah mara tu anaisamehe unaporudi kwake ukitubu kikweli. Isiwe toba ya mchezo, lakini ya kumfanyia mja wake hiyo haimuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jiulize, umemkosea nani? Umeshika mangapi mabaya? Umetazama mangapi mabaya? Umekula mangapi ya haramu? Kila mmoja anaijua nafsi yake. Umekula haki za watu ngapi? Umemroga, umemdhulumu, umemfanyia nani? Ukenda kwa mganga ukaona ni hodari wa kukufanyia mambo, ukaharibu nyumba ya watu, ukaachisha mke na mume, ukawadhulumu watoto wao, ukadhulumu maisha yao, ukawakorogea kila furaha yao. Basi kesho hiyo mikono na miguu iliyokwenda kule ikafanya hayo mambo, na hata leo Mwenyezi Mungu anakuona, lakini anakupa fursa ili utubu, ili urudi. Unafuga mashetani, unaweka mizimu kusudi kuwakera watu na kuwaudhi watu. Hiyo sio Uislamu. Uislamu ni mapenzi, Uislamu ni kusaidiana, Uislamu ni kupeana nasiha, na Uislamu ni kutizama mazuri na kusikiliza mazuri. Umemfitini nani ukamharibia maisha yake? Maana yote unayajua. Pale unaposema nishamkomesha, hajui kama ni mimi, hakujua kama nimemharibia ni mimi. Si muhimu mtu ajue, lakini elewa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua, anaona, anayasikia yote. Na malaika ulionao karibu, kulia, kushoto, wanayaandika. Hawayaachi tu hivi hivi yakapita kama upepo, la, yanaandikwa kila kubwa na dogo. Tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutumie neema viungo vyetu uzuri, ili kesho vikatoe ushahidi mzuri. Tuishi na watu kwa furaha na salama, ili watushuhudie mazuri wakati wa kuondoka duniani kwanza, kabla ya kufika kwa Allah, kabla ya kuingia kwenye mahakama ya Rahman. Kila mmoja akuseme vizuri, kila mmoja akuombee dua nzuri. Ni muhimu sana, tunahitajia ndugu wapenzi. Mikono uliotoa kwa kheri, miguu iliyokwenda kwenye kheri, yote yatatoa ushahidi mzuri. Sote tunapenda tukashukie maskani mema kesho, lakini kazi za kheri tunaziona tabu na nzito kuzifanya leo, lakini mabaya tunayaona ni mepesi, sababu yamefungamana na huyu shetani. Shetani anakulekeza, lakini kesho atakukimbia. Kwa hivyo shukrani ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa kakupa hivyo viungo vyote. Wangapi wamezaliwa hawaoni macho yao, hakudhulumiwa na mtu. Wangapi waliokuwa na viungo vyao, mikono, miguu, lakini tena labda kwa sababu za maradhi wakakatwa. Sasa wewe vipi unamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hivyo viungo vyote vizuri salima alivyokupa? Shukrani yako ni vipi? Unamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini acha umfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuamrisha nini, nini unafanya, ujue yote ni dalili ya imani yako. Unafanya mazuri, basi ni dalili ya kuwa wewe imani yako ni nzuri. Wewe ni Muislamu au wewe ni binadamu tu? Vipi shukrani zetu kwa Allah ili twende tukapumzike kesho? Leo ajabu unamkuta mtu anafanya mabaya mabaya mabaya, ameshikilia dunia kwa maasi ya mabaya, lakini dhiki kidogo ikimjia anasema bora nife nikapumzike. Wapi ukapumzike na maskani hujaitengeneza? Leo duniani ikiwa huna pa kuishi, si utalala barabarani au utalala chini ya mti? Kwa hivyo hata kile kibanda ulichokitafuta cha duniani ukaishi, basi pia kimekustiri. Kesho wapi utaelekea, wapi unakwenda, ikiwa leo unamuasi Allah kwa neema zote alizokupa? Takwa sio kuswali na kufunga na kwenda haji, lakini takwa ni kuishi kwa vizuri na kukusanya mema. Maana sote tunaelewa kuwa dunia tutaiacha, tutaondoka, na siku ya kuondoka hubebi chochote, hata uzi hubebi, utauacha ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo tunayoyabeba ni yale mazuri tunayofanya na mabaya. Kwa hivyo tunataka vipi? Uislamu ni mzuri, Uislamu ni msafi, ni mtamu. Je, sisi tuwazuri? Tuwasafi? Uislamu umetufunza mengi mazuri, tumeyashika au tunayajua tu? Maana kuna kujua yale ulioambiwa ukayashika vizuri, lakini kuna wale ambao wanaambiwa na kusikia lakini la. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waja wake, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, wenye kusikiliza nasiha, wenye kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kusikiliza mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu wakafanya yale waliosikiliza, wakafuata zile amri, sio kinyume chake. Tumeambiwa lakini bado. Waliotangulia katika manabii na masahaba wote tunawapenda, hatukuwaona, lakini ni yale tuliyosikia habari zao, tunawapenda, tunawaombea. Akitajwa tunasema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Na hata wanawake wengi wema tunasikia habari zao, wote hatukuwaona, hatuwajui, lakini insha Allah tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tukawe nao pamoja fi jannati alfirdaus. Ni yapi yaliyotufanya tuwapende watu ambao hatukuwaona? Ni zile sifa zao na kazi zao na mambo yao. Walikuwa sana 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 wanasikiliza amri, hawavunji amri za Allah. Lakini leo sisi vipi? Mbona tuko tunafanya yale tuliyokatazwa? Kwa hivyo lazima ukiwa unataka ushahidi ukawe mzuri, lazima ujijue na ujielewe wewe ni nani. Wewe ni mtumwa ambaye lazima ufuate amri, na vyote ulivyopewa ni neema. Usipovitumia vizuri havitaondoka duniani, labda mikono haitokatwa wala miguu wala macho wala masikio. Lakini je, kesho ukifika huko vinakwenda kukushuhudia vibaya, itakuwa vipi? Watu pia tukae nao kwa wema na ihsan. Lakini leo tumegombana, leo hatusemezani, leo hatutakani, leo tunaitana majina mabaya mabaya, leo tunaombeana dua mbaya mbaya, tunalaaniana. Sababu ni nini? Sababu tu ni mambo ya dunia yaliyokuwa hayana hata maana, si muhimu. Lakini tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kheri na wenye kufanya kheri ziada na ziada, tusichoke, na wenye kupendana na wenye kutumia neema za Allah zote kwa vile anavyoridhika Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi tukaridhika hapa duniani, tukawa na maisha mazuri yaliyokuwa hayana dhiki, na kesho tukenda tukaingia mahala pazuri ambao maisha ya kesho ni maisha ya milele, sio kama maisha ya dunia yanakwisha mara moja. Hata ukaishi miaka 1000 lakini utaondoka. Kwa hivyo ndugu wapenzi, tukumbushane na tunakumbushana kila siku, tuangalie wapi tunaelekea na huko tunakoelekea ni yapi tunayoyataka. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na atuondoshie kila mabalaa ya Rabbal Alamin, atuongoze kwenye njia yake iliyonyoka na atujalie katika vipenzi vyake ya Rabbi. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.